Mambo vipi, ni aje mtazamaji wa Mtoto Media? Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Kitendo ambacho alichokifanya mama yake Diamond, Mama Dangote, kuweza kumtenga Naseeb Junior ni kitendo ambacho kwa namna moja ama nyingine ukirejea katika interview za Simba tunaona ni mtu ambaye anapenda sana amani, anapenda amani baina ya familia yake na watu wake wa karibu. Lakini ukiachilia mbali na hilo, ni Diamond mwenyewe tunaona kuna wakati aliweza kukiri kabisa kwamba kwenye mitandao ya kijamii wake zake wanapitia kipindi kigumu sana, lakini pia nawashukuru kwa uvumilivu ambao wamekuwa wakimuonyesha kipindi chote hicho, uvumilivu ambao unaonyesha ni jinsi gani ambavyo wanajua kwamba Diamond naye pia anafahamu kwamba wanapitia kipindi kigumu. Sasa onyo ambalo Diamond ameweza kumpa Mama Dangote ni kuhusiana na kuonyesha kwamba yuko mbali na mwanaye. Sasa kuna wakati mambo yanafanyika ndani ya familia hii ya Simba. Kuna wakati Diamond alimposti Naseeb Junior bila kuweka caption yoyote, lakini ikasemekana kwamba alifanya vile, lakini alifanya vile kwa ajili tu ya kuweza tu yani alifanya vile kama kuweka picha ya Naseeb Junior siku ya birthday yake pasipo kuweka caption yoyote. Hii yote inasemekana kwamba Diamond alifanya vile tu ili kuweza watu kuweza kumzungumzia na ilikuwa ni kama ni kiki. Lakini ukiangalia mpaka leo Diamond kupitia ukurasa wake wa Instagram, ile ngoma yake bado na ile picha ya Naseeb Junior bado hajaifuta mpaka leo, au sio? Hajaifuta mpaka leo. Sasa bwana, tunaambiwa kwamba Diamond anamheshimu sana Tanasha na anamuona kama ni mke ambaye ameweza kumfanyia kitu kikubwa. Lakini pia tunaona yeye mwenyewe anatamani sana kuona Mama Dangote pamoja na Tanasha Donna Oketch wakiwa katika meza moja, wakiwa wanakula pamoja, wakiwa wanafurahi pamoja, wakiwa wanasherehekea pamoja. Ni kitu ambacho Diamond anatamani sana kukiona kwa Mama Dangote. Lakini sasa unaambiwa kwamba Mama Dangote na Tanasha haziivi kabisa. Yeye Mama Dangote ameonekana kabisa kwamba yeye kumkubali zaidi Zari, lakini pia tunaona Zari ndiye anayemwendesha Mama Dangote na pia kuweza kusambaza chuki yake ambayo inaonekana kabisa kwamba kutamani kuona kabisa kwamba yani kuona ni jinsi gani Tanasha anafeli katika mambo ambayo yanaendelea, au sio? Sasa tunaona kitu ambacho kinaendelea ni kwamba Mama Dangote ni kama amemblock Naseeb Junior, lakini pia pamoja na Tanasha Donna Oketch, na hii inaonekana kabisa kwamba Mama Dangote anaipenda sana familia ya kule South Africa kuliko familia ya pale 254, na hii haiwezi kuweza kupoteza ukweli. Ukweli ambao upo ni kwamba Naseeb Junior ni damu ya Simba, na kipindi ambacho Tanasha alikuja Tanzania alikuwa ni mgeni, na tunaona waliweza kufanya hata mambo ya DNA test na vitu kama hivyo, na kugundua kabisa kwamba Naseeb Junior ndiye mtoto halali wa Diamond Platnumz. Lakini sasa kwa watoto wengine kwa mfano Nillan, Dylan, tunaona kidogo kuna dosari iko sehemu, tunaambiwa kwamba kidogo mambo yako chini ya kapeti, na pia tunaona kabisa kwamba mambo yamefichwa, ni siri kubwa mno. Kwa hiyo Naseeb Junior ndiye ameweza kubeba siri kubwa ya mapenzi kati ya Simba pamoja na Tanasha, japo Mama Dangote kuna wakati anakuwa anakataa ukweli kwamba damu ya Diamond iliko pale 254 ni halali kabisa na wala hajapigwa na kitu kizito kama huku kwa Hamisa na Zari. Sasa tunaambiwa kwamba kitakachofanyika sasa hivi Diamond Platnumz ni kuweza kuwakalisha chini tu Tanasha pamoja na Mama Dangote, na pia tunaambiwa kwamba Mama Dangote Hataki hata kusikia mambo ya Tanasha Donna Oketch, na pia hataki kusikia chochote. Tunaambiwa kwamba anahisi Tanasha amefuata umaarufu kwa Diamond na pesa na wala sio kitu kingine. Yani inaonyesha kabisa kwamba kuna chuki ambayo inaendelea, na Mama Dangote anamshutumu Tanasha kwamba kilichompeleka kwa Diamond ni mafanikio na umaarufu tu aweze kupata jina na wala si kingine. Kwa hiyo ndio maana tunaona anamfungia vioo kila siku na pia kuonyesha kabisa kwamba hamkubali hata kidogo. Lakini sasa tunaambiwa kwamba kwa Zari hamna tatizo lolote, kwa sababu wanaona Zari ni maarufu tayari tofauti na Tanasha, kwa ndio maana anapewa airtime kubwa sana na pia anaheshimika sana. Kwa hiyo Diamond Platnumz inawezekana basi akarudiana na Tanasha kwa mara nyingine na kuweza kumuonyesha kwamba Mama Dangote kwamba yeye ndiye na maamuzi. Lakini sasa shida inakuja ni kwamba Mama Dangote ana nguvu kwelikweli. Unaambiwa kwamba Diamond hawezi kufanya kitu chochote pasipo kumshirikisha mama yake mzazi Mama Dangote. Lakini pia nikifuatilia kwenye maoni ya wadau mbalimbali ambao waliona Mama Dangote amemblock Naseeb Junior, tunaona wamekuwa wakimwambia kabisa kwamba kitendo anachokifanya sio kizuri, kwa nini anambagua mtoto na vitu kama hivyo, kwa nini anafanya kitu kama hicho, unambagua mtoto ana shida gani? Na nimeona kwenye maoni katika Mtoto Media watu wamekuwa wakitoa maoni yao, lakini kwa bahati mbaya nimeshindwa ku reply, lakini naona kabisa kwamba watu wameona kabisa hichi kitu hakiko sawa sawa kabisa, kwa sababu ukiona katika jamii za Kiafrika lazima bibi ampende mjukuu. Sasa kinachoonekana ni kwamba bibi hamtaki mjukuu, hamtaki na mama yake. Kwa hiyo maanake hapo mama mtu inabidi atafute njia ya ziada ili kuweza kumlaghai mama mkwe ili mambo yazidi kwenda sawa. Lakini kingine ni kwamba kuelekea mwezi ujao, mwezi wa pili, tunaambiwa kwamba Tanasha Donna Oketch pamoja na Diamond Platnumz inawezekana kukawepo na maelewano, au sio? Kwa sababu tunaona jinsi ambavyo mambo yanazidi kwenda vizuri kipindi hiki. Tunaona kabisa kwamba Mama Dangote mwenyewe tunaona ni kama ameshaanza kuona amefanya makosa kumblock Naseeb Junior. Lakini pia tunaona mwaka jana walijitahidi kumuomba sana Tanasha aweze kurudi nyumbani, lakini Tanasha alikataa kata kata na kuona kabisa kwamba hichi kitu hakiwezekani hata kidogo. Kurudiana na Diamond ni kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo, kwa sababu Diamond amekuwa ni laya. Unakumbuka kuna wimbo Tanasha aliwahi kuimba anaenda kwa jina la Laya, yani muongo. Kwa hiyo ni kama anamshutumu kwamba Diamond kwamba sio mwaminifu katika mapenzi, au sio mwaminifu hata kidogo. Kwa hiyo tunaona Tanasha ni kama ameona Diamond kama ni mtu muongo ambaye ni tapeli wa mapenzi. Ndio maana tunaona Tanasha Donna Oketch imekuwa ni ngumu zaidi ku catch up na Diamond, lakini pia tunaona hata familia inatamani sana mambo yazidi kuwa mazuri. So hili ni onyo la Diamond kwa mamake baada ya kumblock Naseeb Junior. Tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media, hakikisha una subscribe, share, like and comment.